Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Kama unavyojua, kumekuwepo na taarifa ambayo inamhusisha Diamond Platnumz kununua private jet, kununua ndege binafsi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kina upgrade kwamba kuwa most expensive artist in Tanzania, au sio? Na hata ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba Diamond anatamani sana kufika mbali na kuwa kama wasanii wa kule nchini Nigeria, ambapo tunaona Davido ana ndege yake, Wizkid ana ndege yake, lakini pia bila kusahau Burna Boy naye pia ana ndege yake. Sasa taarifa ninayoipata ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutua kule au sio, kutua kule Paris Ufaransa, na inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba anataka kufanya kazi mpya. Sasa ile helikopta au sio, ile helikopta aliweza kuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuonyesha helikopta ambayo kwa ameweza kuipanda. Sasa nyuma pazia kuna jamaa mmoja ambaye ameweza kuleta hii hoja akasema kwamba yawezekana Tanasha Donna Oketch amenunuliwa helikopta hiyo pamoja na Diamond. Yaani Diamond kanunua helikopta hiyo, au sio? Huyu jamaa anaitwa Hamisi 254 akasema kwamba hongera Tanasha kwa kununuliwa helikopta na Simba. Sasa mimi kidogo nikashangaa na kujiuliza kwamba imekuwaje tena Diamond kumnunulia zawadi mpenzi wake, au sio? Hapa nazungumzia Tanasha Donna Oketch kwa sababu ukiangalia helikopta ni moja ya helikopta ambazo ameweza kuzipanda ni helikopta ambayo iko vizuri kabisa, na pale juu ni Mont Black Helicopters, kwamba inawezekana pengine atakuwa amekodiwa pengine helikopta au pengine amenunuliwa helikopta. Sasa tunaona gharama, kuna gharama na usio, kuna gharama ya kupanda helikopta. Yani unajua, yani hivi vitu bwana, kwa namna moja ama nyingine mtu ndio mjanja sana. Helikopta ni gharama sana, au sio? Sasa huyu jamaa anasema kwamba hongera Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kununuliwa helikopta na Simba. Sasa ukitizama vizuri ni kwamba watu wanajiuliza sasa hivi Tanasha iko kule nchini Ufaransa. Ni nani ambaye hasa ambaye ameweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch kuweza kupanda helikopta na kwa namna moja ama nyingine kufika huko Ufaransa, na ni nani ambaye ameingia mfukoni kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch kufanikisha safari yake hiyo, na hasa ukizingatia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ilikuwa imekaa kimya kwa muda mrefu. Sasa kitu ambacho nimekuja kukipata ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama kuna mtu ambaye pia ameweza kumdhamini au si kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha safari yake hiyo, na hasa ukizingatia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe sasa hivi anataka kujipambanua kimataifa na kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi nzuri, kazi kubwa ambazo zinaweza zikamtoa kimataifa, na hasa ukizingatia kabisa kwamba ana njaa ya mafanikio na ana njaa ya kuwa msanii mkubwa sana Afrika, na hasa ukizingatia kabisa kwamba kazi zake bado hazijafika mbali. Kwa hiyo sasa hivi anaamua kujipambanua na kuhakikisha kabisa kwamba anafika yale malengo yake au ndoto zake ambazo kwa namna moja ama nyingine alikuwa anataka azifikie. Sasa kitu kimoja, tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye ameweza kumnunulia helikopta hiyo. Inawezekana pengine atakuwa labda pengine amemkodia, maana Waswahili bwana na maneno mengi sana. Helikopta hii bwana inapatikana pale maeneo ya Ufaransa kwa sababu ni maeneo ambayo Tanasha ndiye ameweza kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kufanya movement zake za kimuziki, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba ana anajipambanua kimuziki kimataifa na kuhakikisha kabisa kwamba anafikia mashabiki zake duniani kote. Lakini pia kingine pengine kuna collab ambayo kwa namna moja ama nyingine yameenda kwenda kuifanya huko. Sasa tunaona anaweza kutumia usafiri wa helikopta. Sasa helikopta kwa ambao hawajui ni kwamba ni gharama sana kwanza kukodi kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni usafiri mmoja wapo ambao huwa unasaidia kwa kiasi kikubwa sana, au sio? Unasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwaisha mipango fulani, au sio? Na hasa ukizingatia kabisa kwamba au sio, ni kwamba tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amehakikisha kabisa kwamba anafika mbali kimuziki na kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi na wasanii kutokea nje ya mipaka ya Afrika. Hiyo ndio kitu ambacho anakitaka kukifanya. Kwa mfano ukiangalia kama Rayvanny, tunaona kwa siku za hivi karibuni, tunaona kabisa kwamba Rayvanny amehakikisha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine anafanya kazi na wasanii kutokea mbele huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinamfanya kuweza kumconnect na wasanii wakubwa, kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya vitu vikubwa kabisa. Na hasa ukizingatia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ndo kwanza anaanza katika career yake ya muziki, tunaona kabisa kuna vitu inabidi avifanye kuhakikisha kabisa kwamba anafikia malengo yake, au sio? Sasa Simba inawezekana katika hili kuna mkono wake, kuna mkono wake ambao umehakikisha kabisa kwamba kufanikisha kabisa kwamba Tanasha anafika mbali, kwa sababu Diamond ni mpenda maendeleo. Diamond ni mpenda maendeleo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine amehakikisha kabisa kwamba mpenzi wake anafika kule ambako anataka kufika pasipokuwa na shida yoyote. Yani kumfikisha kule ambako anataka kufika, pengine ndoto zake na pengine kuwa mwanamuziki mkubwa sana hapo baadaye. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine amehakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hapati tatizo lolote njiani pengine kumwaisha, kwa sababu tunaona sasa hivi safari zimekuwa nyingi sana. Diamond tunaona amefanya world tour, tunaona pale Mwanza pia ameweza kufanya vitu vikubwa na pia ameweza kufanya show baadhi ya maeneo. Kwa bana kwanza alifanya pale show pale Abidjan pale Ivory Coast, na tunaona kabisa kwamba kuna inasemekana kuna show nyingine ambayo pia inawezekana kabisa itakuja kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine kwenye hizo show zake, kwa bahati mbaya 254 Kenya haipo. Haijajulikana ni kwa nini, lakini inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz hataki kabisa kufanya pengine show Kenya, pengine ana sababu zake za msingi. Wewe una maoni gani kuhusiana na comment ya Hamisi ya Diamond kumnunulia helikopta au sio Tanasha Donna Oketch? Je, unahisi kweli Diamond ana mzigo kweli kweli ambao unaweza kumnunulia mpenzi wake huyu wa zamani Tanasha Donna Oketch kuweza kubang pengine kufikia malengo yake, pengine kufika huko ambako anataka kufika? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini.